Naomi Ibrahim aliifungua shule hii mjini Kaduna miaka 7 iliyopita baada ya shambulizi la wanamgambo wa Boko Haram na kuwalazimisha kukimbia makazi yao katika jimbo la Borno nchini Nigeria. Lengo lake ni kuwasaidia watoto walioathiriwa na mzozo kupata fursa ya elimu ya msingi, lakini anasema mawimbi ya ghasia na utekaji nyara yametishia kazi yake na kuwafanya wanafunzi wasiende shule.
Some from Borno, some from
Baadhi kutoka Borno, baadhi kutoka Adamawa, Gombe na sehemu nyingine kama hizo. Tunawaombea Mungu. Ni Maulana ndiye anatuweka sisi salama.
Kaduna ni moja ya majimbo ambayo yamepigwa vibaya sana na utekaji nyara mkubwa katika shule ambao ulianzia kaskazini mwa Nigeria mwishoni mwa mwaka jana. Tangu Disemba, serikali imeripoti zaidi ya wanafunzi 1,000 wametekwa kutoka shule katika eneo hilo. Utekaji nyara kwa kawaida unafanywa na magenge ya kihalifu yanayodai fidia kutoka kwa familia za waathirika. Kusitisha tatizo hili, mamlaka katika jimbo la Kaduna limefunga shule mwezi Julai, lakini zimefunguliwa tena mwezi huu wakisema hali imeboreka. Kiongozi wa kijamii Abu Muhammad anakubaliana na hilo.
It's an upgrade really in the
Kuna maboresho kwa hakika katika misingi ya usalama kutoka serikalini. Kwa nini? Kwa sababu serikali imefanya juhudi za kutaka vyombo vyote vya usalama na wote wamekusanyika hapa Kaduna, wamekwenda msituni kuona mahali walipo majambazi.
They have gone into the forest to see where their stations are.
Lakini Aishatu Musa anasema hofu ipo kwamba majambazi huenda wakawateka watoto kutoka shule na hilo halijaondoka katika vichwa vyao.
Sai aka zo kuma aka rufe makaranta.
Nina hofu kubwa sana kuhusu kile ambacho kitatokea hivi sasa, ndiyo maana sitaki waende shule wakati huu.
UNICEF inakadiria kwa watoto milioni 1 nchini Nigeria huenda wakakosa masomo kutokana na wasiwasi wa usalama. Shirika hilo linakadiria Nigeria ina idadi kubwa sana ya watoto walio nje ya shule duniani, kiasi cha milioni 13.2, idadi halisi ikawa juu zaidi kuliko hiyo, anasema meneja wa elimu katika UNICEF Rudra Sahu.
In the months of May, June and July, there are regular attacks, particularly in the north central and
Katika miezi ya Mei, Juni na Julai kulikuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, hasa katika maeneo ya kaskazini, kati na kaskazini magharibi. Na kama hatua ya tahadhari, shule 11,000 zilifungwa wakati huo. Shule zilifunguliwa tena hivi sasa, lakini kuna dhana katika mawazo ya wazazi kuwa hilo halijakwisha.
Now, but still the fear as well as the apprehension on the mind of parents is there.
Kwa sasa shule kama ile inayoendeshwa na Naomi Ibrahim itaendelea na masomo licha ya hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu usalama wa kufanya hivyo. Khadija Riami, VOA, Washington.